Leo ni tarehe 9. Somo letu kwa leo linasema lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali, kwa mujibu wa Biblia. Lakini somo letu linasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali, ila kwa kufunga na kusali. Wamekwisha omba wana wa Mungu madhabahuni hapa. Andiko letu kuu linalobeba wazo ama ujumbe wa siku ya leo tarehe 9 linatoka katika kitabu kile cha Injili sura ya 17, Injili ya Mathayo sura ya 17 na mstari wa 21, nafikiri utakuwa B. Biblia inasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini Yesu anawaambia hao wanafunzi? Huyu ni Yesu anayezungumza. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 17 ama hivyo hivyo. Kwa nini Yesu anazungumza maneno haya? Hapa kuna mtu ambaye alikuwa na tatizo. Wanafunzi wake walifanya maombi kwa ajili ya huyu ndugu aliyokuwa na tatizo, lakini hawakuweza ama halikuweza kuondoka lile tatizo. Na tatizo lenyewe liko hapo, linaonekana ni tatizo la namna gani? Ni tatizo la mtu ambaye alikuwa anaanguka kifafa. Lakini sasa wanafunzi wanaomba na kuomba na kuomba na kuomba, lakini tatizo haliondoki. Walipokuwa wameshindwa, wale wauguzi wa huyu mgonjwa ama wauguzi wa huyu mtu ama ndugu zake na huyu mgonjwa ama baba yake ama kaka zake, natafuta namna ya kuweza kuwasilisha ujumbe ili uweze kuelewa. Lakini Biblia inasema baba yake. Kwa lazima uangalie hazina ya mazingira hayo, alafu baadaye uirudishe kwenye mazingira tulionayo. Baada ya hapo baba yake anakutana na Yesu, anasema mwanangu amekuwa katika hali ya shida sana, na nimejaribu kupeleka kwa wanafunzi wako, wamekuwa hawawezi hili tatizo. Na baada ya hapo wanafunzi wanamwendea Yesu, wanamwambia mbona sisi tulifanya sana na kwa nini haikuwezekana? Akawaambia namna hii haitoki mpaka kwa kufunga na kusali. Kwa kusali na kufunga, vyovyote vile. Hebu nisomee hilo andiko. Biblia inasemaje mahali hapo? Ndio aliyefika la Bwana linasema,
Lakini namna hii haitoki
lakini namna hii haitoki
ila kwa kusali na kufunga.
ila kwa kusali na kufunga. Amina. Unaona anavyozungumza, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna vita vya kiroho visivyo ambavyo havitaweza kushindwa na nguvu za mtu za kawaida. Kuna changamoto ambazo ni za kiroho ambazo haziwezi zikaondoka kwa kuwa na ufahamu wa kusali tu au kwa kuwa na ufahamu wa kuomba tu, mpaka ufunge, mpaka ufunge, mpaka uingie kwenye maagano. Hawa wanafunzi wa Yesu walifanya huduma kwa jinsi walivyomuona Yesu, lakini hawakufahamu nyuma ya Yesu Kristo kulikuwa na mbinu au formula ipi. Hawakufahamu Yesu alifunga, hawakufahamu Yesu alienda mlimani akapiga magoti akamuomba Yawe, akamuomba Yawe usiku na mchana. Biblia inazungumza alifunga siku 40, lakini zilizoko kwenye sehemu ya pili siku 80 usiku na mchana. Hawa wanafunzi hawakuwa wamefikia katika hatua hiyo, na walipokuwa wakifanya huduma, huduma zao hazikuweza kufanikiwa kwa sababu hawakuwa wameingia katika dozi ya kufunga. Maana nyakati zile Yesu alisema walioko harusini hawawezi wakafunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ule ugonjwa Ndugu, ulikuwa ni ugonjwa wa namna ya tofauti sana ambao usingeliweza kuondolewa na ibada ya mazoea, ambao usingeliweza kufanya na maombi ya mazoea tatizo likaondoka. Yule pepo hakuweza kuondoka wa kifafa kwa sababu wanafunzi walikuwa kwenye ibada ya mazoea, walikuwa kwenye ibada ya mapokeo, walikuwa kwenye ibada ya kukaririshwa, walikuwa kwenye ibada ya kujua siku tu, walikuwa kwenye ibada ya kujua masaa tu, lakini hawakuwa kwenye ibada iliyo na kina, iliyo na vita vya kiroho, iliyo na nguvu za kiroho. Hawakuwa kwenye ibada iliyojaa formula ya Roho Mtakatifu. Wao walijua kusema kwa jina la Baba toka. Hapana, mpaka walipaswa kuingia kwenye maombi. Lakini namna hii haiwezi katoka mpaka kwa kusali na kufunga. Kuna matatizo mengine hata ukiwa na dini yako hayatatoka. Kuna mambo ambayo hata kama una degree hayatatoka. Kuna mambo ambayo hata kama una diploma hayatatoka. Kuna mambo ambayo hata kama una taaluma na unaheshimiwa hayatatoka. Kuna mambo ambayo hata kama una dini yako ni nzuri na kubwa sana hayatatoka mpaka uingie katika formula ya kufungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka uingie utambue formula ya kufungua, mpaka uelewe password ya kufungua. Kila mambo hapa duniani yana password. Unawezekana ukawa kwenye dini yako, unawezekana ukawa kwenye ibada yako, lakini usiweze kufunguliwa. Unaweza ukawa na nabii, unawezekana ukawa na mtu wa taaluma ya kichungaji, lakini jambo lisiweze kufunguka. Hata wanafunzi walikuwa na Yesu, lakini hawakufahamu kulikuwa na password. Ni lazima ukae karibu na Yesu Kristo akupe password za matatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vita vya kiroho visivyowezwa kufunguliwa kwa nguvu za kawaida. Kuna vita vya kiroho, kuna matatizo ya kiroho ambayo hayataweza kumuondoka mtu kwa nguvu za watu kawaida, mpaka yawe kwenye password fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Wao wanafunzi wakapigwa taharuki. Hawa wanafunzi wakashangaa, kwa sababu walishangaa kwamba wanaomba lakini hawakuna jambo linalotokea. Na ndivyo ilivyo katika siku za leo. Kuna watu wana mazoea yao ya kuomba. Kuna watu wana desturi zao za kuomba, lakini bado wanatembea na changamoto, lakini bado wanatembea na shida, lakini bado wana mambo yanawasibu. Nataka nikwambie katika madhabahu hii hakuna litakalowezekana kushindwa kuondoka. Hakuna jambo litaweza kushindikana, maana Bwana ametupa jicho la tatu ambalo ni Roho Mtakatifu, na ametupa formula ndani ya madhabahu, maana ametuona tunafaa, ametupa elimu, ni watu wa elimu, ametupa uongozi wa kiroho na sisi ni wa kiroho. Hapa tunasimama na Yesu ambaye aliyeweza kuleta njia na ukombozi. Huyo anatupa formula. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakuweza kutoa lile pepo? Kwa sababu hawakuelewa kwamba kushindana kwetu sio kwa damu na nyama. Kuna vitu vingine hautaviona kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye macho ya glory kama pikipiki hutaweza kuliona mpaka ukae upewe password nzuri, mpaka upewe miwani mizuri, ndipo unaweza kuliona hilo jambo. Na hii haijalishi, pengine una dini na kueleza, pengine una dini yako, pengine una siku yako, pengine una desturi yako, lakini kuna fomu ambayo lazima ukae ufundishwe. Huwezi ukafungua chochote pasipo kuelekezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Efeso sura 6 mstari wa 12, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika malizia. Wanafunzi hawakuelewa kwamba kuna mambo ambayo sio ya kibinadamu, kuna mambo ambayo sio ya kawaida. Ni lazima mtu aingie sehemu, ni lazima mtu aingie kwenye password, ni lazima mtu awe na kodi za kuingilia. Na hivyo katika dunia ya sasa, maombi sio uliyoyazoea kama wanafunzi wa Yesu. Kuna mpaka uwe na password.
Utateseka, utahangaika, utajeruhiwa, utapata maumivu, lakini mpaka upewe password ama kodi ya kuingilia. Efeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema, malizia mahali pale, msomaji wangu.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu,
bali ni juu ya falme
ni katika falme na mamlaka.
Ndiyo, juu ya wakuu wa giza hili.
Kuna wakuu, kuna mamlaka. Hebu rudia mahali pale.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika
liko jeshi la mapepo wabaya.
Amen.
Wanafunzi hawakuelewa hicho kitu. Wanafunzi waliona ni jambo la kawaida, lakini lazima utambue wewe katika wakati huu kwamba kuna ufalme upo, kuna majeshi yapo, na vita vyetu si ya damu na nyama tu.
Amen.
Kuna vita vyetu sio vya kawaida, vita vyetu viko katika